Unajua mimi, I want to be a voice for the voiceless. Today I'm here to stand up for all women, mademu wowote wenye mnaona wanalala nje, maybe anaokota maplastic na gunia akienda kuuza. Yaani ukiona tu demu yoyote mwenye ni survivor huko nje, analala nje, anafanya zile kazi zenye mademu hawezi fanya on normal days, huo demu unafaa umuheshimu sana. Na unafaa kama unaweza kumsaidia umsaidie sana. Unajua nyinyi binadamu mnapenda kujudge watu sana, but you've not walked a mile of their journey. Me, I've walked their journey. What you don't know is, ukiona demu mwenye analala nje ama demu mwenye anafanya kazi kama hizo za kuokota vitu na magunia akienda kupima, huyo demu anakuanga anaheshimu mwili yake na ni kunyimana anakuanga amenyimana eskanunu. Juu kuna kuanga na maninja anajitolea anataka kukuhost kwako. Ukiwa demu ukihostiwa na jamaa, lazima tu utampea whether you like it or not. Either atakufukuza usiku saa 8 na ni ghetto huko katikati, anajua utaogopa kutoka usiku, akwambie we kama unipei we toka uende, ama aanze kukutesa na chakula na kufanyia madharau. Yaani hakuna jamaa anaweza host tu dem bure, labda brother yako ama baba yako. So ukiona demu kama huyo anakuanga ni kunyimana, ananyimana kasusu yake sana. So inabidi ya grind kama mwanaume ajitume mpaka atoboe. Na hao madem sana sana wanakuanga na big dreams, wanakuanga business oriented, wengine wamesoma. Lakini unapata tu hata kama ako kwa street ama life imemchapa, upbringing yake imruhusu ati apeane peane ati juu ya chakula na mahali pa kulala na basic needs. Ako radhi abebe gunia aende aokote machupa, makwincha na machuma na kopa, aende apime apate 200 yake. So hao mademu mkiwaona kwa barabara, unafaa yani hata unampiga kipancha ama kitao. Ni venye tu maisha saa zingine ukoroga watu. Badala ya kuwa condemn na kuwa judge, unaona huu ni chokoraa ama huu ni wazimu. Nataka ukiangalia huo dem leo unamwangalia unaona huu ni dem mwenye anajirespect. Huu ni dem mwenye ako willing ku go way and beyond kujifanya vitu za ujinga, lakini yeye haezi tolea mtu suruali juu ya chakula ya chwani ama pombe ama sigara. So msikuwe so quick to judge people. It's just that life happens sometimes. Mimi, if there is one thing that life has taught me, it is to be very accommodating. I am very patient with people. I don't judge. Mi sidharau mtu until I've listened to you, nisikie wewe huwezi saidika. Mi siwezi kudharau. Siwezi kuangalia na macho ya binadamu nione wewe ni useless. I know everybody has a purpose in this life. Na sometimes you will go through fire. Saa zile God anataka kukumold into what God wants you to become. Sometimes God lets you suffer ndio urealize hawa watu wenye wanakusurround hakuna kitu wanakusaidia nayo. Uteseke mpaka uanze kusikiza sauti ya Mungu. Kama mimi saa hii, hata nikienda kuomba Mungu, naendanga namwambia Mungu, nimekuja mbele zako, nataka kitu fulani na fulani, ama nataka hivi na hivi, lakini mimi nataka venye wewe unataka. Show me, yani lead me where you want me. Lead me in your ways. Yani I have surrendered completely to God. So every time you see a girl out there anajituma, anazururisha socks, anazururisha watermelon, analala nje, anaokota makwincha, huo demu unampromote. Kama unaweza mwachia kakitu mwachie. Huo ni demu mwenye akipata support anaweza enda mbali sana, juu ni demu mwenye anaheshimu mwili yake. Na before you're able to respect other people, I think you should be able to even respect yourself. Ama ni aje wakurugenzi? Good night.